Madam Wema, binafsi unazungumziaje safari ya maisha ya hayati Daktari John Pombe Magufuli?
Kiukweli sina mengi ya kusema, lakini kwanza ni rais pekee ambaye Tanzania tumeshaikuwa naye and hakumaliza muda wake kuitumikia taifa, na ni inatusikitisha sana kama Watanzania, kama watoto wake, kwamba hatukuweza kumwacha aishi ile legacy. Tulikuwa tunamsikiliza hapo rais mstaafu JK alikuwa anasema kwamba kipindi cha kwanza, kile miaka 5 ya kwanza, unatakiwa kuishi kwa ilani, ufanye vile unavyotakiwa kufanya, alafu kipindi cha pili unatakiwa uweke legacy. Lakini sadly Rais Magufuli hakuweza kuishi kuacha legacy. So ni rais pekee ambaye ametutoka akiwa yuko kwenye kiti chake cha urais. But one thing I can say ni kwamba tutamuenzi kwa sababu ametufundisha, ametukuza. Mimi naweza kusema kwamba mimi kanikuza kwa namna moja au nyingine, kwa sababu zamani tulikuwa kama watoto hivi, kama vile hatujitambui, kama vile hatujui tunatakiwa kufanya nini, lakini through him tumejua kwamba kazi ina umuhimu gani, kujihangaisha, kuhangaika hivyo. So nitamuenzi kwa kuchapa kazi, nitamuenzi kwa kufanya kazi, nitamuenzi kwa kufanya kile alichokuwa anapenda yeye kukifanya ambacho ni kazi. Na ndio maana alikuwa anaishi kwa hapa, moto yake ni hapa kazi tu. So tutapiga kazi mpaka mwisho.
Kwa Mama Samia, rais wetu mpya, najua umepata nafasi ya kuwa naye karibu mara nyingi sana. Pengine kwake naye unamwambiaje?
Kwanza namwambia mama awe strong, yani awe brave kama alivyo, awe imara, azidi kuongeza uimara, kwa sababu mimi namjua mamangu. Mamangu ni imara, mamangu hatetereshwi. Juzi tu aliwaambia watu hapa amesimama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na namjua anaenda kuishi kwa ile ilani, anaenda kuitekeleza. I know that. So mimi namwambia tu kwamba there's nobody like a woman. Strength of a woman is power. Kwa hiyo nampa moyo, nampa nguvu. Yuko kwenye wakati mgumu sana, lakini she can do it na hawezi kutuangusha, hilo tuamini. Tunalo jembe, tumeachwa na jembe, lakini tumebaki pia na jembe. So yeah.
Pole sana. Basi tuamike kwa Lulu Diva, na yupo ni miongoni mwa waombolezaji hapa. Lulu Diva, pole na msiba, lakini tueleze pia namna ambavyo unaweza kuzungumzia maisha ya hayati Daktari John Pombe Magufuli.
Ni kama vile tu ambavyo amesema Wema, cause wote ni Watanzania na amefanya vitu vyote hivyo tukiwa tunamuona. He's a legend na ni baba, alikuwa ni mwalimu, kiongozi, mchapakazi ambaye anapenda watu wajitume, anapenda ukaribu, lakini pia ametufunza imani ya kuwa na dini, kushika Mungu. Haijalishi we ni nani, unafanya nini, lakini mwisho wa siku lazima kwamba umshirikishe Mungu kwa kila jambo. Ametutengenezea hiyo. Sina mengi ya kusema zaidi kwamba Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti, ampe mema huko anapokwenda. Kama kuna kupumzika basi Mwenyezi Mungu ampumzishe salama. Yes.
Kwenye tasnia ya sanaa, Mama Samia ameingia. Kuna jambo ambalo la pekee ungeweza kumwambia?
Mi nadhani kila kitu anajua kutokana kwamba since tunafanya kampeni za Mama Ongea na Mwanae tulikuwa naye, kwa anaelewa zile changamoto tunapitia, anaelewa nini ambacho tunakihitaji, nini tunahitaji kwenye industry yetu. Hakuna kipya zaidi ni kwamba tu alikuwa makamu wa rais, sasa hizi anaenda kuwa rais wa amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hicho ndo ambacho ni cha tofauti, lakini sina wasiwasi naye, nina imani kubwa juu yake. Ni mama, mama ni kiongozi wa familia, mama ni kiongozi anaweza kubadilisha dunia. Kwa hiyo nina imani juu ya Mama Samia.
Poleni sana msiba.
Asante sana.
Asante sana.
Hey, miguu inauma tu.
Na mtazamaji wa Global TV Online, tulikuwa tunazungumza na Wema Sepetu pamoja na Lulu Diva hao.
Wanatasnia ya sanaa kwa ujumla wake, lakini pia Wema Sepetu kumbuke ni mlimbwende, lakini sasa ameingia katika sanaa ya uigizaji. Basi yote katika yote wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Endelea kutazama Global TV Online, nasi tuko moja kwa moja kutokea Chato kuhakikisha ya kwamba unapata kila ambacho kinaendelea hapa, na kwa hakika tunafanya kazi hiyo kwa ukubwa kabisa. Mimi naitwa Lucas Masunga, nyuma ya kamera yupo Engineer Daudi, Hilary Daudi, ambaye kwa pamoja basi tunashirikiana kukuletea yote hayo. Endelea kutazama Global TV Online.